Matumaini yangu ni kwamba huu muheri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambayo mnaona hewani, mada kipindi ambacho tayari mzaliwa wa pili Zulula Sa ameshatoa kwetu, ndugu zangu, nami naja kama kawaida kunukuu katika lugha ya Kiswahili. Na kabla ya yote, kama jinsi mnavyojua, tuko na Kalata Mbale Bibèl ambayo mnaweza mkaagiza kupitia leseditionzululasan.com. Siku ya leo ndugu zangu, tutaenda kuongelea mada inayowavutia walio wengi, mada ambayo kila mtu anaposikia anapendelea zaidi sana kujua ni nini ambacho kinaendelea. Maana walio wengi zaidi sana wanaguswa, wanapenda historia, hadithi mbalimbali kuhusiana na roho aidha wanazoita malaika, ni namna gani mambo kama hayo yanavyotendeka. Kwa hiyo tutaenda kuongelea namna gani unaweza ukafanya ili kwamba malaika aingie nyumbani kwako, yani jinsi ya kuleta malaika nyumbani kwako, ni namna gani unatakiwa kufanya. Maana kila mmoja anapendelea, anapenda kwelikweli kwamba inaweza ikatokea kwamba siku moja malaika anamjia, anaingia ndani ya nyumba yake. Sasa ni nini ambacho unaweza ukakifanya ili kwamba malaika apate kuingia ndani ya nyumba yako? Ndugu zangu, kabla ya hayo yote lazima kwanza mwende kujua na tutambue malaika ni nani. Naposema malaika ni nani, kwa sababu walio wengi wanafanya utofauti, hawajui kufanya utofauti kati ya malaika na viumbe vingine ambavyo vinaweza vikawatokea. Kwa hiyo ni vyema zaidi sana kufanya tofauti kati ya malaika na viumbe vingine ambavyo viko tofauti, maana kuna malaika, kuna makerubi, kuna nini, haya yote, lakini hatuko hapo zaidi sana ili kuongelea hapo. Katika jina halisi la asili kabisa, unaposema malaika katika lugha ya kwanza ambayo iliongelewa na mtu anaitwa za malaika, wanaitwa ni Bamululuma, lakini ikiwa ni mmoja anaitwa Namululuma, wengi ndio Bamululuma. Na hapa tunajua kwamba kuna tofauti kati ya wale ambao walioanguka na wale ambao hawakuanguka. Kwa hiyo wale walioangukwa nao pia ni Bamululuma, lakini ni bungulane, yani ni malaika walioanguka. Bali wale ambao hawakuanguka wao sio malaika walioanguka, wanaitwa tu ni Bamululuma ambao wako katika kazi kwa ajili ya Luba Tite. Sasa hizo roho ambazo tunahita kwamba, kwa sababu walio wengi wanahita malaika, lakini sisi katika ukweli tunahita kwamba ni roho. Maana unaposema malaika sio kwamba viumbe vyote vilivyo katika agizo kuu la vitu kwamba ni malaika. Ndio maana nikasema kwamba kuna makerubi, kuna mashirafi, kuna mafeniksi, kuna viumbe mbalimbali, mamiliati na mamiliati viumbe vya agizo kuu la vitu. Lakini ndio maana kila watu lazima wawekwe nafasi yao, yaani kila viumbe viwekwe nafasi yao. Ndio kitu ambacho ni muhimu zaidi sana, ndio kitu ambacho ni kizuri zaidi sana. Sasa ndugu zangu, wanasema namna gani? Wanapenda kuambia kwamba roho za agizo kuu la vitu hazina mihili ya kimwili, lakini zinapokuja katika hali hii inayoonekana katika ulimwengu huu wa nyama, ulimwengu ambao unaweza ukaona, wao wanakuja kama watu halisi. Yaani ninaposema watu halisi ni watu ambao ni wale wa kabla ya anguko, yaani wanakutokea, yaani unawaona ni mtu mweusi ambaye anakujia, unaongea, mnaweza mkaongea mambo mengi zaidi sana, yaani unaona kwelikweli ni mtu mweusi ambaye anakuja, lakini mtu mweusi ambaye yani utamwona kweli ni mtu mweusi ndugu yako, lakini utaona kwamba kuna tofauti zaidi sana, maana weusi wake sio weusi wa anguko, weusi wake sio weusi ambao umechoka, weusi wake sio weusi ambao una makovu za nini, yani kuonyesha kweli kweli hali ngumu. No, ni weusi ambao ni kulingana na yule ambaye bado hajaanguka. Sasa tutaenda polepole ili mpate kuelewa ni nini zaidi sana kinachoendelea. Mnajua kwamba watu walio wengi katika hizo dini zinazosemekana kwamba zimefunuliwa, haijalishi ni dini gani ambayo mtaita, majina yote ambayo mtaita, dini zote, imani zote ambazo ziko nje kabisa na ukweli huu ambao umeletwa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San, zote ni za uongo. Haijalishi ni dini gani. Tunasema, tunarudilia tena, tunakaza maneno. Sasa mtasikia walio wengi ambao wanajiita mitume, manabii, wanawaambia kwamba kuna Roho Mtakatifu, sijui kuna malaika ambao waliwatokea. Yaani kuna malaika ambaye alimtokea akamwambia kwamba achana hili, fanya hili ili kwamba uende kuokoa watu, ufanye hivi, mambo mengi ambayo yanatendeka. Mimi najua kwamba kuna mmoja kati ya hao wanaojiita kwamba ni mitume aidha sijui manabii, anaongea anasema kwamba yeye Kila wakati malaika wanakuja wanamtembelea, anaenda anatembea nao, anaenda huko na huko na huko, wanaenda pamoja na malaika, tena anakuja anarejea ndani ya nyumba yake, na kwamba inafika wakati fulani ambapo malaika anamjia tena, anakuja anamwambia, mimi leo nimechoka, siwezi nikaenda hivyo. Malaika anarudi mwenyewe. Kwa hiyo anapoka me oh, lobai. Huu ni uongo mtupu. Hii ni kufuru ambao watu wengine wanaongea mambo na hata woga hawana, yaani hawana hata woga wa mambo ya kiroho. Wanafikiri kwamba yale ambao wanafikiri hata tuyaongee kama gisi ilivyo, ili katika lengo la kukokota watu, ili wapate kuwa na waumini walio wengi, wakiamini kwamba, yani waaminishi waumini wao kwamba wana uwezo wa kuona viumbe vya kiroho. Lakini huu ni uongo mtupu, ndugu zangu. Hayo mambo yote wanaoyafanya si ukweli hata kidogo. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba hakuna mtu katika dunia hii kwa nyakati hizi aliyewahi kuona na ambaye anaona malaika hata mmoja, isipokuwa tu tuliye naye mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula 100. Hilo ni kawaida kwa sababu ni mzaliwa wa pili, yeye huyo ndiye. Lakini wengine wote hata kabla yake yeye ajaja, hakuna hata mmoja, ukitoa kipindi hicho cha Kristo, mitume na wengine baadaye kidogo, lakini muda huu wote ambao walikuja, ambao wanajiita kwamba ni nini, wasijua wanaona nani, hakuna hata mmoja anayeona roho wa agizo kula vitu, yaani tuseme kwamba malaika, hata mmoja. Kwa hiyo wasiwadanganye. Yeyote anayewaambia sijui Mungu ameniambia, au sijui nimeona Mungu, au wengine kwamba Mungu alinibeba kwenye mapaja yake nikakaa, akaniambia nakupenda mwanangu, hata mambo mengine muwe mnafikiria ndugu zangu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo wanayaongea, ni mambo ambayo wanasema kila wakati kwamba wao wanafanya mambo hayo kwa sababu ni Mungu ambaye amewaita, ni Mungu ambaye amewatuma kwamba waende kuokoa taifa, waende kuokoa watu. Lakini huu wote ndugu zangu ni uongo mtupu, ni uongo wa hali ya juu. Kwa hiyo kuna namna, kwa sababu ili kwamba upate kuona malaika kuna utaratibu ambao unatakiwa. Ili kwamba malaika apate kuingia ndani ya nyumba yako, kuna utaratibu ambao upo, kuna jambo ambalo unatakiwa kwanza wewe mwenyewe utimize, wewe ambaye malaika anakujia. Wengine wanasema sasa wewe unaongea hivi tayari malaika ameshakujia. Mimi sijaongea hivyo, naongelea kwa wale ambao wanasema hivi kwamba wameona. No, kuna utaratibu ambao upo. Sikilizeni kwa makini. Sasa ndio maana mafundisho haya tutayaongelea yatakuwa na vipengele hivi viwili. Kuna vipengele viwili kuhusiana na mafundisho haya. Kitu cha kwanza, ili kwamba malaika apate kuingia ndani ya nyumba yako, ili malaika akujie wewe kwanza, unatakiwa kushika mawimbi ya malaika huyo. Unatakiwa kushika mawimbi ya malaika huyo. Namna gani kushika mawimbi na mawimbi ni nini? Bo, tutawapatia mfano, tutawaonyesha namna gani mambo hayo yanavyotendeka. Ndio maana tunaenda ndani ya Biblia Kalata Mbale katika kitabu cha Bebotedi ambao wanaita kitabu cha Mwanzo ndani ya Biblia za kisasa, katika sura yake ya 17 mstari wa 16 hadi 20 inasema hivi: Mutatedi. Mutatedi ni nani? Tutasoma kwanza alafu tutawaambia kwa wengine ambao bado hawajajua. Mutatedi alimtokea Wala karibu na chemchemi ya maji katika sehemu isiyo na rutuba, karibu na chemchemi iliyo kwenye njia, karibu na miti mitakatifu, si mbali na Mudongoma Midima Elumba, yani mlima wa roho za mbinguni, kutoka mkoa wa kusini magharibi. Mutatedi ndio nani? Mutatedi ndiye roho anayewaongoza na kuwatawaza wote walioanzishwa. Huyu Mutatedi wetu ndiye watakayemchukua, wataweka ndani ya Biblia za kisasa, watamwita kwamba yeye ni malaika wa Bwana, na kuna sehemu zingine ambayo wanamuita kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu, yeye ni Yehova, yeye ni Yahweh. Kuna sehemu zingine ambao wanamuweka hivi, lakini Mutatedi ambaye alimjia mwanamke anayeitwa kwa jina la Wala, Wala ndani ya Biblia za kisasa ndiye watakayemuita Agar, maana ni kipindi ambapo yule ambaye mnaita Abrahamu ambaye ni Sango alikuwa bado katika hali hii inayoonekana. Sasa kuna mambo ambayo yalitokea, tu tukaingia katika hadithi, aidha katika historia ambayo ilitendeka, lakini ikafika wakati ambapo Wala akatoka kwake Kinye, akatoka kwake Abrahamu ambaye ni Sango, alafu akajielekeza. Sasa alipokuwa sehemu fulani, hii sehemu ambayo tumeona kwamba alikuwa karibu na chemchemi ya maji, hapo ndipo Mutatedi alimtokea. Na mtaambiwa kwamba wakati Mutatedi alipomtokea, kwa nini Mutatedi alimtokea? Kuna kitu gani ambacho kilifanya kwamba ili kwamba Mutatedi aje kwa huyu mwanamke Wala kwa wakati huu, mwanamke wa ajabu ambaye alikuwa na uwezo wa kiroho ambao hauwezi ukafikiria.
Ni kitu gani alichokifanya ili kwamba Mutatidi roho wa ajabu apate kumfikia? Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuonyesha kwamba Wala alishika mawimbi ya Mutatidi, yaani alishika mawimbi ya Mutatidi kwa kitu gani? Kwa kufanya kitu gani ili kwamba apate kushika mawimbi ya Mutatidi? Andiko linaendelea kusema kwamba na akamwambia, baada ya kumtokea Wala, Mutatidi sasa ataanza kumwambia, na hapa wakati atakapomwambia atakuwa na swali kadhaa ambazo atamuuliza, lakini haijamaanisha kwamba hizo swali yeye hajui majibu, lakini anampatia muda naye pia apate kuongea, kujieleza kile ambacho kipo. Na akamwambia, Wala, wewe uliyehusishwa na hisia za uhusiano na Kinye. Kinye ndio yule ambao wanaita Sara, aiza Sarai katika Biblia za kisasa. Unatoka wapi na unaenda wapi? Hapa sio kwamba labda Mutatidi hajui, anajua kila kitu ambacho kipo, lakini lazima naye pia ajieleze, atoe dugudugu ambazo zimo ndani mwake. Lakini kuna jambo ambalo ataliongea Mutatidi kwake Wala. Lakini hapa hawajawaambia kwamba wakati Mutatidi alipomtokea kwamba Wala mwanamke huyu kwamba aliogopa, sijui alikuwa na wasiwasi, au sijui alitetemeka. No, haijaandikwa hata wakati mmoja katika andiko hili. Sasa Mutatidi anaendelea kusema, na kwa nini mawazo yako yamechanganyikiwa? Naye akajibu, ninakimbia kutoka kwa Kinye, yaani nimekimbia kutoka kwa Kinye ambaye wanaita Sarai. Ndipo Mutatidi aliongeza hivi, rudi kwa Kinye, yani rudi, haina haja. Rudi kwa Kinye na uweke upya hisia kali ya uhusiano za urafiki kama hapo awali. Maana Kinye ambaye wanaita Sara na huyu Wala ambaye wanaita Agari walikuwa ni marafiki kweli kweli. Sio kwamba labda alikuwa mtumwa wake aiza mtumishi ama mengine, no, alikuwa ni rafiki yake ambaye walikuwa wakiishi wote pamoja na Sango. Ndio maana Mutatidi anamwambia, anamrejesha tena, rudi ili mfanye tena upatanisho, muwe na ule urafiki kama gisi mlivyokuwa hapo awali. Ndivyo Mutatidi alivyomwambia, rudi kwa Kinye na uweke upya hisia kali za uhusiano za urafiki kama hapo awali. Kwanza una mamlaka juu ya hali hiyo. Kwa hiyo huo uweza, huyu mwanamke ambaye ni Wala, mwanamke mzuri, alikuwa na uweza wa kufanya hivyo, wa kuweka tena ule uhusiano, yani kuleta ile ule upendo ambao ulikuwepo kati yake yeye na Kinye. Kwa hiyo ndio maana Mutatidi akamwambia rudi. Lakini ni kitu gani kilichofanya kwamba Wala apate kushika mawimbi ya Mutatidi? Kwa nini Mutatidi alimjia Wala katika kipindi hicho, katika wakati huu? Ndio maana anaendelea kusema Mutatidi. Kisha Mutatidi akaongeza, roho anayesimamia uzazi na roho anayesimamia utangulizi katika hali inayoonekana zitazidisha kizazi chako hivi kwamba haitawezekana kukihesabu kwa wingi. Kwa hiyo Mutatidi anamwambia, anamweleza Wala kile kitakachotokea kuhusiana na uzao wake, kwa sababu tayari mwanamke ambaye tayari amebarikiwa ni mwanamke aliyeanzishwa, anayetembea kulingana na mapenzi ya Keluba Tete. Kwa hiyo akaelezwa ni namna gani mambo yatakavyokuwa katika kizazi chake hapo baada yake, namna gani mambo yatakavyokuwa. Mutatidi hakuishia hapo tena, akaendelea kumwambia Mutatidi akasema tena, una mimba, una mimba. Mutatidi hana haja ya kumwambia kwamba tupite tuangalie kwenye mashini fulani ili tuone kweli kweli una mimba au namna gani. No, yani Mutatidi anapenya hadi kuona kile kiume ambacho kimo ndani ya tumbo la Wala, akasema una mimba. Na hakuishia tu kwenye mimba, lakini pia aliingia kiundani na kumwambia ni mtoto gani ambaye yumo ndani ya mimba hiyo ambayo ameibeba. Ndio maana Mutatidi akasema utamzaa mtoto wa kiume. Yani kulikuwa kijana ndani, kulikuwa mvulani ambaye atazaliwa baadaye. Utapata, yani utamzaa mtoto wa kiume nawe utampa jina Senga. Senga ndani ya mabano ambayo watamuita Ishmaeli. Ishmaeli. Bo Senga alikuwa ni mweusi. Watamchukua Senga Na kuweka na kubadilisha jina lake, ambapo watamuita Ishmaeli, watasema kwamba alikuwa Mwarabu, watasema kwamba sijui alikuwa mzungu, sijui alikuwa nani, au njoo kumekuja Waarabu, njoo kumekuwa hivi na hivi, wataongea mambo mengi zaidi sana, lakini huo ni uongo mtupu. Ishmaeli ambaye jina lake halisi aliitwa kwa jina la Senga alikuwa ni mweusi, kwa sababu baba yake ambaye ni Sango ambaye wataita Abraham, aiza Ibrahim, alikuwa ni mweusi pia, wala ye mwenyewe alikuwa Misri pia, Jene naye pia alikuwa mweusi. Kwa hiyo mtoto ambaye atazaliwa hatakuwa tu ni mweusi. Kwa hiyo historia zote ambazo wanaongea, ambazo wanasema kwamba sijui Senga ambaye wataita Ismaili, sijui alikuwa wa rangi fulani, alikuwa hivi, wote ni uongo mtupu, kwa sababu alikuwa ni mweusi, kwa sababu mambo ya kiroho ni swala la rangi, hakuna ubaguzi. Hivi ndivyo mnavyotakiwa kuelewa. Lakini kwa nini? Ni kitu gani alichokifanya wala ili kushika mawimbi ya Mutatedi hadi Mutatedi amjii? Kuna nini alichokifanya? Ndio maana naendelea kusema kwamba Mutatedi akasema tena, una mimba, utamzaa mtoto wa kiume nawe utampa jina Senga, ndani ya mabano Ishmaeli, kwa sababu oh Lord, kwa sababu nimesikia sauti ya ziki yako. Kwa sababu katika kilio, katika ziki ambayo wala alikuwa ndani yake, alilia, na sio kulia kimwili, lakini alilia kulingana na ukweli. Alilia, yani roho yake ndiyo iliyolia, na kilio hicho kilikuwa cha roho yake ambayo kilienda kugomba, kilienda kuunga, kujiunga kwenye mawimbi ya Mutatedi. Yani ni kilio, hiyo ziki aliyokuwa nayo kipindi hicho, kilio ndicho kilichomfikia Mutatedi. Yani ndio kulikuwa mawimbi ambayo yameshikana hapa. Hili ndio jambo ambalo mnatakiwa kulielewa ndugu zangu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yalitendeka. Kwa hiyo wakati mtu anapolia, kuna vilio ambavyo viko tofauti tofauti. Unaweza ukalia katika kinywa, vingine hiyo inaweza ikapita hivyo, lakini kuna kilio ikiwa ni roho yako ndiyo inayolia. Watu watasema roho inalia namna gani? Sio kwamba itatoa machozi, no, lakini kwa namna yale maneno, yani yale maumivu ambayo roho inapata kuhusiana na matukio kadhaa, na ikilia kusema kwamba nimechoka, haya mambo hadi lini? Hapo ndio kuna connection. Na haya mambo tutaenda kuyaonyesha tena ndani ya Bibèl Kalata Mbale, kitabu cha ukweli, katika kitabu cha Bebusedi, yani Kutoka sura yake ya kwanza mstari wa 19 hadi 21. Inasema hivi: katika kipindi hiki kirefu, sehemu kubwa ya wakazi wa Wase waliugua kwa sababu ya ukandamizaji mbaya wa demon drago ya baharini. Kuna mkato, alafu tunaingia ndani ya mkato wenyewe. Hii ni historia ya nani? Ni historia ambapo walichukua historia hii wakaiweka ndani ya Biblia za kisasa, wakasema kwamba kuna dragon ya baharini, yani demon ambayo inaitwa ni dragon, yani tuseme ni jo demon ya kwanza kabisa kuwepo katika demon hiyo ndio iliyoweka watu weusi katika utumwa wa kiroho. Ndio huu utumwa wa kiroho wakauchukua wao wakauweka kimwili kwamba ho dragon hiyo demon kwamba ndiye Farao, unaona, na kwamba ni wana wa Israeli ambao walikuwa katika utumwa katika nchi ya Misri, lakini sio kweli. Yani ulikuwa ni utumwa wa kiroho ambapo ni demon ya kwanza ambayo iliwaweka watu weusi wale wasioanzishwa katika utumwa wa kiroho. Sijui kama unaelewa ndugu zangu. Sasa pamoja na vilio ambavyo vilikuwepo kuhusiana na ugandamizaji ambao ulikuwepo, ndipo watu weusi wasioanzishwa katika kipindi hicho walilia, na vilio vyao, kwa sababu ilikuwa vilio ni roho zao ndio zilikuwa zikilia. Lakini nasema roho inapolia sio kwamba nani itatoa machozi, ni kwa maneno na yale maumivu ambayo inapata. Ni hayo maneno, nani, vilio vilipanda na vikamfikia nani, mtaenda kujua vikamfikia nani tena hapo baadaye. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba ilikuwa ni demon ya kwanza kabisa kuwepo, na demon ya pili ambayo tunaijua baada ya hii demon ya kwanza ni demon ambayo inaitwa Digongodiba. Ni demon ya kike ambayo ina nguvu kuliko demon zingine zote isipokuwa tu hiyo demon ya kiume ya kwanza, kwa sababu demon ya pili kuwa na uwezo wa hali ya juu ni ya kike ambayo inaitwa Digongodiba, na katika kitabu cha Yeremia ndani ya Biblia za kisasa inaitwa kwa jina la, wanasema ni Malkia wa Mbingu. Ndio hiyo Digongodiba ndiye wanayeita, ndiye wanayetaja. Kwa hiyo kilio aza vilio vya weusi wasioanzishwa vilikuwa vya kiroho, yaani roho zao zililia. Na hivyo vilio sasa, tuangalie sasa ni nani Sikia kuhusiana na vilio hivyo. Ndipo maandiko yanaendelea kusema kwamba na Mutatedi, yule yule Mutatedi ambaye tunasema kila wakati akasikia kilio chao. Ndani ya Biblia za kisasa watasema sijui ni Mungu Yehova Yawe Elohim Mwenyezi Mungu ndiye aliyesikia vilio vya wana wa Israeli bao wengine. No, hapa ni Mutatedi ndiye aliyesikia vilio hivyo. Kisha Mutatedi akatangaza uhuru wao kupitia kuingilia kati kwa mkombozi kutoka kwa jamii ya watu weusi. Hawezi kuwa watu wengine. Kwa hiyo Mutatedi baada ya kuona na kusikia vilio hivyo, kwa sababu ilikuwa vilio ambavyo viko wako serious, sio kwamba vilio tu mtu ho, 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 lakini wanalilia na pia wanajilahumu kwa mambo ambayo walioyafanya. Ndipo Mutatedi sasa akatangaza na kusema kwamba lazima kuwepo sasa na mkombozi ambaye atakuja kuwakomboa, na huyo mkombozi ndiye ataitwa kwa jina la Busi, ambaye wataita ndani ya Biblia za kisasa kwa jina la Musa aiza Masa, gisi wanavyoita katika dini zote zilizofunuliwa, zinazosemekana kwamba zimefunuliwa. Kwa hiyo tunaona tayari moja kwa moja tena kuna vilio ambavyo vilienda na vikashika mawimbi ya Mutatedi. Sikilizeni kwa makini. Kwa hiyo ili kwamba roho apate kujidhihirisha kwako, unaposema roho mwa unasema malaika, lazima kwanza ushike mawimbi ya roho hiyo, lazima ushike. Ndio maana tena tutaenda kuyaona haya mambo katika kitabu cha Mukaisedi ambaye wanaita Danieli ndani ya Biblia Kala Tambale sura yake ya 12 mstari wa 5 hadi 13. Inasema namna gani? Inasema katika siku ya 24 ya mwezi wa kwanza nilikuwa kwenye kingo ya Mopi. Mopi yani ni mto mkubwa ambao ni Pelepele, yani Pelepele ndio wanaita ndani ya Biblia za kisasa Idekeli, pamoja na baadhi ya watu. Nikainua macho na kutazama, na tazama, alikuwa na mtu wa jamii yetu nyeusi, amevaa kitani na mshipi wa dhahabu safi kiunoni mwake. Mwili wake ulikuwa kama krizoliti, uso wake uking'aa kama umeme, macho yake kama miali ya moto, mikono yake na miguu yake ilikuwa kama shaba iliyosuguliwa, na sauti yake ilikuwa kama kelele za watu wengi. Huyu ni Mukaisedi ambaye anayaona haya. Mimi Mukaisedi peke yangu niliona maono hayo, na wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona, lakini waliogopa sana, nao wakakimbia na kujificha. Nikabaki peke yangu, nikaona maono haya makubwa. Nguvu zangu ziliniishia, nikapoteza nguvu zote. Huyu anayeongea hapa ni Mukaisedi ambaye alikuwa nabii, alikuwa akitembea kulingana na ukweli, alikuwa mtakatifu. Lakini wakati roho huyo wa agizo kuu la vitu alipomtokea, nguvu zote zilienda, kwa sababu hizo roho za agizo kuu la vitu ni nishati na zaidi ya nishati. Yaani wanavuta, wanakokota nishati yako yote, unabaki hivyo na hivyo, ili kuonyesha uweza ambao wako nao. Kwanza ni kitu cha kwanza. Aye, Mukaisedi. Nikasikia sauti ya maneno yake. Hapa sasa, kitu cha kwanza Mukaisedi alishika kwanza mawimbi kuhusiana kwanza na macho. Macho yake yaliona. Sasa ikatakiwa sasa mawimbi sasa masikio nayo pia yapate kushika sasa mawimbi ya sauti kwa yale maneno ambayo roho huyo atakayoyaongea kwa Mukaisedi, si ndio? Ndio maana akasema hapa sasa, nikasikia sauti ya maneno yake, na niliposikia sauti ya maneno yake nilipigwa na butwa paji la uso hadi chini chini, ni kama vile amebaki mwepesi tuseme, yani wow, ajielewi ni nini ambacho kinaendelea. Na tazama, mkono ulinigusa na kutikisa magoti yangu na mikono yangu. Kisha akaniambia, kuna nukta mbili, Mukaisedi, mwanaume mpendwa, hey, Loba, sikiliza maneno nitakayokuambia na usimame hapo ulipo, kwa maana sasa nimejidhihirisha kwako, nimejidhihirisha kwako. Kwa nini amejidhihirisha kwako? Alifanya kitu gani Mukaisedi ili kwamba roho huyo apate kujidhihirisha kwake nani Mukaisedi? Alifanya nini? Kwa sababu alipokwisha kusema nami hivyo, nilisimama nikitetemeka. Hiyo ni kawaida. Hiyo ni kawaida Mukaisedi, ni kawaida mwanangu, mtoto wetu ni hivyo. Hey, Loba. Ni kawaida kwa sababu ni roho ambazo zina uwezo wa hali ya juu.
Ndivyo tunavyoambiwa na mliti. Sio kama gisi watu wanavyosema, niliona malaika alikuja, tulikuwa tunaongea na malaika akujie wewe kama nani. Lakini hatujajua ni nini alichokifanya, ni kitu gani kilichofanya kwamba huyo roho wa agizo kula vitu amjie Mukaisedi. Akaniambia, Mukaisedi, usiogope, maneno yako, hey, Luba, hey, maneno yako yamesikiwa, na ni kwa sababu ya maneno yako kwamba nimekuja katika wakati uliopita ambao ni wako sasa. Ni kutokana na maneno ambayo Mukaisedi aliyoyatumia, kwa sababu alikuwa na maombi, alikuwa akiomba. Na hiyo historia siwezi nikaingilia ndani zaidi sana. Na katika hayo maneno ambayo aliyoyahita yakaenda kushika mawimbi ya roho huyu wa agizo kula vitu. Maana ndani katika agizo kula vitu kuna roho mamiliati na mamiliati mamiliati na mamiliati ya roho za agizo kula vitu. Alifanya namna gani ili kwamba mawimbi yaende kushika, yani kwa maneno ambayo atakayoyatumia yaende moja kwa moja kushika mawimbi ya huyo roho wa agizo kula vitu? Alifanya namna gani? Ni kitu gani ambacho kiliendelea hapo? Hadi akamjia. Twende pole pole. Kwa hiyo maneno ya Mukaisedi yalishika mawimbi ya roho huyo wa agizo kuu la vitu, maneno aliyoyatumia. Kwa hiyo ndio maana kitu cha kwanza kabisa, ili kwamba roho aidha malaika apate kuja na kuingia ndani ya nyumba yako, kitu cha kwanza unatakiwa kushika mawimbi ya roho huyo. Unatakiwa kujua kwanza ni nini unachokiongea, uwe na ufahamu wa yale maneno ambayo utayatumia. Sasa kipengele cha kwanza tumekiona, tutaingia sasa kwenye kipengele cha pili, lakini kabla tujaingia, mnatakiwa kuelewa kwamba tumeona kipengele cha kwanza ni tumependa kuonyesha kwamba kunatakiwa kuwepo kwanza na contact. Yes, maana unatakiwa kwanza kushika kwanza mawimbi ya huyo roho, lakini kabla hata ya kushika mawimbi, kuna kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kwanza kukifanya, ili tutaenda baadaye. Maana watu watajiuliza, kushika mawimbi ni kitu gani? Ni nini? Ni namna gani kushika mawimbi? Ni kama vile unataka sijui kushika mawimbi ya channel fulani, yaani kuna radio ambayo unapenda kushika channel fulani kwenye radio, so unasikia chu, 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 alafu inashika, unaanza kusikia. Maana ni lazima kwanza, kitu cha kwanza ili kwamba ushike mawimbi katika redio, hata unapenda kusikiliza sijui kipindi fulani, ni lazima kwanza ujue kwanza kwamba hii ni redio, si ndio? Ujue kwamba hey, hii ni redio na kwamba chaneli hii ambayo napenda kushika namba yake ni hii na hii na hii. Halafu sasa wewe ndio unatafuta, si ndio? Ndio kawaida, kikawaida ni namba fulani, na kulingana na maelezo ambayo tunayatoa kuhusiana na mafundisho haya, tunaposema namba, unatakiwa kujua hizi namba ndio hapa naweza nikashika, tuseme kwa mfano channel hii, na hizo namba zitawakilisha kama vile umati wa roho za agizo kuu la vitu tuseme. Sasa unatakiwa kati ya umati huu wa agizo kuu la vitu ambao kuna roho mamiliati na mamiliati, ushike namba moja ambayo itawakilisha moja kati ya roho hizo za agizo kuu la vitu. Hapo ndipo unaweza ukashika. Sasa inakuwa namna gani? Inafanyika namna gani? Inatendeka namna gani? Sasa namna ingine, ili kwamba roho aidha malaika apate kukujia, huenda inaweza ikatokea pia uwe tayari labda umetabiriwa kwamba utakuja, kuna unabii kuhusiana na wewe, na wakati utakapokuja ni katika lengo moja, kurejesha kitu fulani katika hali hii inayoonekana. Ikiwa kuna jambo fulani ambalo lilitendeka, yani linatakiwa kufanyika kulingana na ukweli, yani ni wewe umetabiriwa ili kuja kufanya hili na hili na hili. Hayo pia yanaweza yakatokea, inaweza yakatokea. Na yule ambaye anaweza akatabiriwa anaweza kuwa ni nabii, anaweza kuwa patriaki hodari, anaweza kuwa labda mwanamke aliyeanzishwa ambaye anajulikana, tuseme kwa mfano kama vile mama yake wa Esombewei ambaye wanaita Samson, naye pia alitembelewa na kwa sababu kulikuwa unabii kuhusiana na mwanaye ambaye atakuja. Kwa hiyo ilitakiwa roho agizo kula vitu amtembelee ili kumweleza kile ambacho kitatendeka. Haya yote pia yanawezekana. Kwa hiyo malaika kama jinsi mnavyoita hata kujia kwa ajili ya kupenda kukuuliza tu umelala namna gani, sijui umeamka namna gani, uko sawa, Unahitaji kitu fulani. No, sio kwa namna hiyo, sio kwa ajili ya mambo kama hayo, hapana. Mambo hayaendi namna hiyo, hapana. Kwa hiyo wote wanaosema kwamba sijui malaika amewatokea na kwamba sijui wanaenda katika makanisa kwamba nakuja kuhubiri kutangaza kwamba nimeonana na malaika, nilikuwa katika bafu na oga huu, nikaona mwanga unakuja katika bafu, nikaona malaika akaniambia nakupenda, utakuwa mwanangu, utafanya kazi, utaenda kuwaokoa watu katika dhambi. Hao wote wanaoongea mambo kama hayo ni uongo mtupu. Yeyote ambaye anakuambia kwamba ameshawahi kuona malaika, nasema, narudilia tena, nakaza maneno, ni uongo mtupu. Wote ni waongo na wanajua. Waulize hao wanaona malaika, waulize mehe, tupatie maelezo yao malaika. Hao sijui walikuwa na nywele ndefu, yani walikuwa sijui nywele yake zimeenda hivi vizuri kabisa, kama vile zimepakwa mafuta. Mafuta gani? Mafuta gani? Oh, alikuwa sijui na upanga ambao una makali kuwili. Haya mambo ni mambo ambayo ni mambo ambayo wanaona kwenye filamu, ni mambo ambayo labda wamesoma sijui kwenye kipindi kile ambapo Balaamu alitokewa na malaika ambaye alikuwa na upanga mrefu sijui hivi. Haya ndio maelezo ambayo watatoa tu. Alikuwa mzuri. Uzuri wa namna gani? Na alikuwa na mavazi meupe, meupe namna gani? Yaani meupe tu. Hakuwezi kuwa mavazi mengine. Alikuwa mzuri, alikuwa sijui, yani na n'importe quoi. Huu wote ni uongo mtupu kwa wote wanaosema hivyo, wote ni waongo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu malaika ambaye ni wa ukweli, sio mahisia ambazo watu wanaweza kuwa nazo, anapokutokea kwamba anakutokea, hey, lobai, maisha yako hayawezi kubaki kama gisi ulivyo, unabadilika direct. Unaweza ukaona malaika na unabaki kama gisi ulivyo, uko namna gani? Hauko sawa, aweza namna gani? Unabadilika tena. Tunajua ndani ya Biblia za kisasa wanasema Abraham alikuwa mtu ambaye kabla ya hapo alikuwa hajaanzishwa na baadaye akanemiwa, lakini kabla ya hapo Mutate alimtokea, alikuwa bado ni mtu ambaye asiyoanzishwa. Lakini nyote mnaona Mutate alimtokea, lakini matokeo yake nyote mmeona. Angalia mapatriarki ambayo wametoka kwa sango. Ni hivi, uwezi yani malaika kutokee na ubaki kama gisi ulivyo na uendelee kufanya mambo yako kama gisi alivyo. Kwa lengo gani? Kwa kitu gani? Haya ndio mambo ambayo mnatakiwa kuelewa. Kwa hiyo ili kushika mawimbi ya malaika unatakiwa kwanza uwe wewe mwenyewe katika mawimbi mazuri. Sasa mawimbi mazuri ni nini? Kuwa katika mawimbi mazuri ni kuwa katika ukweli huu ambao mzaliwa wa pili ameuleta Zulula sa. Bila ukweli huu, bila kuwa katika mawimbi haya, hauwezi chochote, kwa sababu ni maneno yaza, ni ukweli huu utakaofanya kwamba kunakuwa na mawimbi ambayo yatashikana na yale na roho za giza kula vitu, kwa sababu wao ni ukweli, na wewe ukweli ambao uko nao, maneno utakayotumia ni ukweli, na sio kwamba unaomba roho, no, unaongea kuhusiana na kile ambacho kinakusumbua, na hapo ndipo anaweza kukujia na kusaidia katika tatizo ambalo lililokuwa linakusumbua. Kwa hiyo mawimbi hayo ni ukweli. Uwe katika ukweli kwanza, na nje ya ukweli huu ambao umeletwa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula 100, usifikiri hata kuwaza kwamba labda umeshawahi aza unaweza ukaona. No, inaweza ikatokea kwamba unajihisi kwamba oh, sijui uko na homba. Oh, papa, I need you, I love you. Nisaidie baba. Nitumie malaika, nione malaika kama vile Maria alivyotumiwa, akaona Gabrieli, akaona hivi na hivi. Oh baba, anakuomba. Alafu baada ya hapo unajihisi kama vile hisia fulani inakuja, kama vile mwili unaingia kama baridi. Unaanza kusema oh yes baba. Oh, naona kweli kweli malaika mlinzi amekuja. Haya yote ni comedy, ni mambo ambayo unahisi ni hisia, ni miemko ambayo mtu anayo. Hakuna chochote ndugu yangu. Unatakiwa kuwa katika ukweli ili kwamba labda uanze kusema kwamba labda, na sio haitakuwa labda ikiwa uko katika ukweli. Kwa hiyo kitendo cha kwanza ni kuwa katika mawimbi mazuri, yaani kutafuta mawimbi mazuri ili kwamba malaika aje ndani. Na kabla ya kuwa na hayo mawimbi, aweza kushika mawimbi, lazima kwanza, kitu cha kwanza uwe katika ukweli. Ndio kitu cha kwanza. Ukiwa katika ukweli ndipo unaweza ukashika mawimbi ya moja kati ya roho za giza kula vitu.
Kuhusiana na maneno ambayo yatatoka mdomoni mwako, maneno ambayo ni kulingana na ukweli. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili sasa pia, ili kwamba malaika apate kuja na kuingia ndani ya nyumba yako, ukarimu ni kitu cha pili. Ukarimu, kuwa mkarimu, hichi ni kitu cha pili ambacho kinaweza ikasababisha malaika pia ambaye ni roho wa agizo kuu la vitu aje na kuingia ndani ya nyumba yako akujie. Ukarimu. Ndani ya kitabu cha Esombe ambaye wanaita Paulo, sura yake 56 mstari wa kwanza inasema, msisahau ukarimu sawasawa na neno. Kuna mkato alafu tunaingia ndani ya mkato wenyewe. Kwa hiyo Esombe hapa anaanza kutuambia kwamba msisahau ukarimu sawasawa na neno, kwa sababu kuna aina nyingine ya ukarimu lakini ambayo si kulingana na neno. Maana jambazi anaweza kuwa mkarimu kwa jambazi mwenzake, anapokuja wanaongea pamoja, anamkaribisha, wanakula, wanafurahi. Huu ni ukarimu. Lakini huu ukarimu nyuma yake kuna roho mbaya, maana kuna njama ambazo wataunda ili kwenda kuangamiza watu wengine. Lakini ukarimu ambao Esombe anasema hapa ni ukarimu kulingana na neno la Loba, ni kulingana na ukweli. Maana hata viongozi wa nchi za Ulaya za magharibi wanapokusanyika pamoja wanakaribishana kwa ukarimu, si ndio? Lakini mtakuta kwamba mipango wanayopanga katika hiyo mikusanyiko yao ni katika lengo la kwenda kuivamia bara letu la Afrika, kwenda kupora mali. Kweli ni ukarimu ambao wanafanya kati yao, lakini si kulingana na neno, kwa sababu wanachokiunda ni kitu kingine ambacho kiko tofauti zaidi sana na ule ukweli ambao upo. Ndio maana Esombe anasema hapa katika Esombe 56 mstari wa kwanza kwamba msisahau ukarimu sawasawa na neno, kwa sababu katika kuutekeleza baadhi walikaribisha roho za agizo kuu la vitu bila kujua, kwa sababu hawakuwajua katika asili yao ya kiroho. Maana yake ni kitu gani? Yaani Esombe anatuambia kwamba kuna mapatriaki hapo awali ambao baadhi waliwakaribisha malaika bila wao kujua, kwa sababu ya kuwa na ukarimu. Waliwakaribisha bila wao kujua kwamba hii ni roho za agizo kuu la vitu, lakini kwa sababu hawakuwaona roho katika asili yao, katika hali yao ya asili, yani tuseme kwa mfano katika asili yao ya kiroho, ndio maana hawatajua kwamba ni roho za agizo kuu la vitu za namna gani. Ila kuna wengine ambao walikaribisha roho za agizo kuu la vitu na wanajua kwamba ni roho za agizo kuu la vitu. Kwa hiyo ukarimu ni namba mbili ambayo ipo, ambayo inaweza kafanya kwamba malaika hakujia. Maana unajua kwamba ndugu zangu, ili ni jambo ambalo mnatakiwa kuelewa. Mimi nakumbuka wakati nilipokuwa bado mdogo, wazazi wangu walikuwa na tabia zaidi sana nyumbani kwetu. Mimi najua tulikuwa bado wadogo. Nyumbani kwetu tulikuwa na kabati mbili. Yaani kabati hili lilikuwa tu kwa ajili ya vyombo vya wageni. Inaweza kuwa vikombe, masahani, sijui termosi zile za kuweka chai, nini, kila kitu ni kwa ajili ya wageni. Na hakuna siku ambayo hayo masahani yanaweza yakatumiwa kwa ajili ya sisi wenyeji. No. Yaani ni wakati ambapo mgeni anapokuja, yani wanachukua, yani baba aidha mama, ni wanachukua yale, yani vile vyombo vya wageni ambavyo vimewekwa kwa ajili ya wageni tu. Muelewe vizuri. Na ilipokuwa inafika kwa mfano labda mwezi mzima hakuna hata mgeni nyumbani kwetu, aidha miezi miwili hakuna mgeni, baba na mama walikuwa katika uongo, si ndio? Lakini wanakaa chini, wanapiga magoti, wanaanza kuomba Yesu, Yesu ni nini baba? Kwa nini wageni hawaji? Tumefanya nini? Utusamee. Mimi nashuhudia haya, nilikuwa bado mdogo. Lakini ilifika wakati fulani, na ndio maana huu ukarimu unaanza kuharibika, kwa sababu watu sio kama wakati huu, huwezi ukamkaribisha kila mtu, maana maisha yameshakuwa tofauti, watu wameshabadilika. Lakini hapo awali ilikuwa hivyo. Ukafika wakati mmoja, siwezi nikarefusha historia, baba wakapokea mgeni mmoja, hawamjui, walikuwa wanapokea tu akipita, karibu. Baba alikuwa anajulikana pia nyumbani, nenda kwa fulani, wakaja karibu. Baba wakatengeneza sehemu, tulikuwa na sehemu ambapo wageni wanakaribishwa, wanalala, wanakula, wanafanya kila kitu. Asubuhi sasa ilitakiwa yeye huyo mgeni ataondoka, ila baba Na mama wakaenda kazini mapema. Sasa wakaacha maagizo kwa mgeni, baada ya hivi yeye ataondoka zake, wakaacha wameagana kabla ya kuamka, tuseme ni jioni kabla ya kulala. Lakini cha kushangaza ni kwamba wakati asubuhi ilipojizirisha, wao wazazi wangu wakaenda makazini. Mimi nilikuwa bado mdogo, sijui kama nilikuwa na umri wa miaka mingapi, sijui kama 4 aidha 5 aidha 6, vitu kama hivyo, sijui, sikumbuki tena vizuri. Lakini kitendo alichokifanya ni nini? Akanichukua mimi. Lengo na ni kipindi hicho kulikuwa majambazi wengi kipindi hicho katika nchi fulani jirani, siwezi nikasema ni nchi gani, haina haja. Kipindi hicho, na ilikuwa kipindi hicho ambapo walikuwa wakiuza damu za watu, ngozi za watu kipindi hicho katika hiyo nchi ambayo sitataja jina. Sasa hilo ndio lilikuwa lengo la huyo jamaa ambaye baba wazazi wangu walimkaribisha. Akanipeleka mimi ndogo, sina sijui chochote ambacho kinaendelea. Naenda, tukaenda naye popo popo, kumbe tumeshaenda kwenye ziwa Tanganyika. Ziwa Tanganyika, tunaenda huku tunarudi huku, mimi sijui ni nini kinaendelea. Kumbe mwenzangu yeye anatafuta sasa mtumbwi ambao tunaweza tukaingia ili tuvuke ngambo. Mimi sina taarifa, ili kwamba lengo ni nini? Kuniuza, ni wawe ni wachukue dawa, vitu kama gisi walivyopenda. Lakini kwa sababu neema ni neema, haikuwezekana. Kumbe kuna watu ambao walikuwa huko katika ziwa hilo la Tanganyika ambao walikuwa wanamjua sana baba yangu, yaani babangu alikuwa anajulikana sana. Sasa waliponiona wakasema, huyu sio mtoto wa mganga huyu, kwa sababu babangu alikuwa ni daktari tuseme. Akasema, si mtoto wa daktari huyu, anafanya namna gani? Kwa sababu wanajua wote kwamba babangu hakuwa anaturuhusu sisi twende kwenye ziwa za mambo mengine. Sasa wakati alipoona yeye kwamba watu wamejua kwamba huyu mtoto namna gani na yeye mwenyewe hajulikani, wakaanza kumsonga, ndipo akakimbia akaniacha pale. Alafu wale watu ambao walikuwa wananijua, wanajua baba, wakanichukua wakanirudisha nyumbani. Mnasikia? Huu ni ukarimu ambao baba yangu alifanya, lakini kwa wakati huo tayari mambo yalikuwa yameshabadilika, watu wameshakuwa watu ambao ni wa namna nyingine. Lakini ukarimu, hivyo ndivyo ilivyokuwa wasi. Mtu anapopita hata kama imeshakuwa jioni, nasema unaenda wapi? Bwana, mimi naenda katika kijiji fulani ambacho no, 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 hapana, hapana, hapana. Tulia hapa, lala, alafu safari yako utaendeleza kesho. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Wale ambao hawakupata muda huu, poleni sana. Tulihisi hiyo hali sisi katika kipindi fulani. Anakaribishwa jioni, namna gani utoke, hata kama uko kwa mtu na usiku unaanza kujizirisha na unapenda kwenda, nasema no, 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 hapana, huwezi ukaenda, lazima ulale, asubuhi utaenda vizuri. Hey, wasi. Kwa hiyo wakati huo mtu anakuja, hata kama anapita haumjui, unasema hey, kuja kwanza, unaenda wapi? Ah, mimi naenda kijiji kwa usiku. Hapana, kuja nyumbani, kuja nyumbani. Anafika nyumbani, anapewa maji, anaoga, muogo uko pale na karanga, watu wanakula pamoja, kitanda kinatengenezwa, chakula kinapikwa vizuri, wanakula, anapewa nafasi ya kulala. Asubuhi kukicha, anaendelea na safari yake. Hey, Luba, hivi ndivyo ilivyokuwa wasi. Lakini majambazi, mambo ya ajabu ajabu yameshakuwa ni ukarimu kulingana na neno, ndugu zangu. Kwa hiyo tunaendelea kuona mambo ambayo yametendeka, na ndio maana Essombe akasema kwamba msisahau ukarimu sawasawa na neno, kwa sababu katika kutekeleza baadhi walikaribisha roho za agizo kula vitu bila kujua, kwa sababu hawakuwajua katika asili yao ya kiroho. Na kitabu cha Bebotedi ambacho ni kitabu cha Mwanzo sura yake 19 mstari wa kwanza hadi 7, hapa ni kulingana na Sango. Mutatedi alionekana siku iliyofuata, sio peke yake kwa Sango, karibu na miti mikubwa mitakatifu katika mkoa wa Mbenge, yani magharibi wa Wase Mutunga, yani Afrika ya Kati, kuelekea Mudongo Mamindima Elumba, yani mlima wa roho za mbinguni, wakati alipokuwa akiketi mlangoni pa hema yake wakati wa jua kali. Katika historia hii mnaweza mkaangalia katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 18 mstari wa kuanzia hapo kushuka huko kwenye 20 na ngapi, Hapa wanaongelea kuhusiana kwamba ni Yehova ndiye aliyeshuka, alisikia vilio vya Sodoma akaja ili kwamba naye pia apate kuangalia ikiwa ni ukweli hasa namna gani, kwa sababu alitaka kujua. Hayo mnaweza mkasoma katika kitabu cha Mwanzo ndani ya Biblia za kisasa. Lakini hapa katika ukweli ni kwamba ni Mutatidi ndiye aliyeshuka pamoja na walinzi wawili. Tunaposema walinzi, sio walinzi wa duka hizo neno, walinzi ni roho za agizo kula vitu ambao wanalinda taifa. Hey, kwa sababu kila mmoja ana malaika zake, walinzi, mambo kama hayo. Hasa kuna Mutatidi ambaye alishuka kwa wakati huu na malaika wawili ambao ni walinzi. Hasa wakamjia, lakini wakati Sango ambaye ni Abrahamu anaita, alipowaona hakujua moja kwa moja kwamba ni roho za agizo kula vitu, hakujua kwamba ni Mutatidi, Hakujua kwamba ni walinzi, no. Ila kuna kitu ambacho kilitendeka, kuna kitu ambacho alikiona, akasema no, tutafika hapo baadaye. Alipoinua macho ndipo akatazama, na tazama, watu watatu weusi wenye uzuri wa ajabu, wenye nywele zilizojikunja, walikuwa wamesimama kwa mbali kutoka kwake. Mara tu alipowaona alikimbia kutoka kwenye mlango wa hema ili kuwalaki na kuwasalimu. Wageni hodari, ndivyo alivyosema. Akawaambia, nifanyeni upendeleo wa kutopita karibu na mwenyeji wenu bila kusimama. Yani, hey, tafadhali mniruhusu niwaletee maji kidogo ili mnawe miguu yenu, na ndipo mtakapopumzika pale chini ya miti hii mikubwa mitakatifu. Nitaenda kutafuta baadhi ya vipande vya mkate, mboga mboga na matunda. Mtakuwa sawa na mtaendelea na safari yenu. Ni vema kwa sababu hii mumemjia mwenyeji wenu. Kisha wakamwambia, fanya kama unavyosema mwenyewe. Wageni hawa watatu, yani Mutatedi na walinzi wawili, walimjibu kwa njia hii kwa sababu ya ukarimu wake. Oh, loba. Kwa sababu ya ukarimu wake, lakini kwa kweli hawahitaji chakula cha kimwili kama lishe. Hey, huu ndio usahihi. Walimwambia fanya kile wewe mwenyewe umekisema. Maana walimuona kwamba ni kama mtu amefurahia watu, karibu baba, karibu, fanya hivi, tukufanya, hata analeta chakula na kupatia maji, anasema no, mimi sitakula, mimi mingine. Baba wakasema fanya kile ambacho wewe unapenda kufanya kama jinsi ulivyosema. Lakini kikawaida wao hawana haja ya chakula. Lakini kipindi hicho Sango ambaye wanaita Abrahamu hakuwa anajua kwamba hao ni roho za agizo kula vitu, huu ndio tofauti. Mnaona ndugu zangu, hakuwa anajua. Sasa ni kitu gani ambacho kilimfanya Sango atoke mbio aende kuwakaribisha wakati hawakumwambia kwamba wanakuja kwake? Hajajua ni akina nani, ni nini alichokiona ili kwamba atoke haraka na aende kuwakaribisha. Tutafika ndugu zangu. Kitu cha kwanza mnatakiwa kuelewa kwamba Sango alienda kuwalaki, hakujua kwamba ni roho za agizo kula vitu, lakini kuna jambo aliloliona alipowaona wale watu, akasema kweli ni watu weusi kama mimi, ila ninavyowaona no, mavazi waliokuwa nayo, roho za agizo kula vitu wanapokuja, hata mavazi ambayo wanavaa sio mavazi ya anguko, sio mavazi ambayo yameshonwa na fulani na fulani, no, ni mavazi ambayo hayachakai, ni mavazi ambayo hata wafalme hawawezi duniani hakuna hata mfalme ambaye anaweza akavaa mavazi ambayo wako nayo. Hata kupitia mavazi sema no, hao watakuwa watu wageni ambao wako special. Ndio maana akasema kwamba wageni hodari, lakini hakujua kwamba ni Mutate Jaza, ni roho za agizo kula vitu, no. Yani alijihisi na hawakusema kwamba wanakuja kwake, no, kwa sababu yeye alikuwa na ukarimu, alikuwa mkarimu kuwakaribisha watu, lakini kulingana na neno. Hichi ndio kitu ambacho kilitokea. Maana unatakiwa kuelewa kwamba kuna mavazi. Hata kipindi hicho tuseme wazungu na damu mchanganyiko wameshachukua hiyo tamaduni ya watu weusi. Maana hapo awali nabii alikuwa na mavazi yake ya kinabii, huyu ni nabii. Kuhani wanapovaa wanasema huyu ni kuhani, huyu ni mfalme, huyu ni mtume. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sasa wakachukua vya watu weusi na wakati huu jinsi wanavyofanya. Lakini pia baada ya hapo au walinzi wawili ambao walikuwa na Mutatedi wakaendelea hadi wapi? Weya, ambao wanaita Sodoma. Na huko wakamkuta tena Mboti ambaye ni mwipo wa nani wa Sango ambao wanaita Lutu. Na ndio maana kitabu cha Bebotedi Mwanzo 20:2-3 nasema, naye akasema, naye pia wakati alipowaona no, wageni hodari, tafadhali geukeni nje nyumbani kwangu mkalale humu usiku kucha na kunawa miguu yenu, kisha mtaamka asubuhi na kuendelea na safari yenu.
Na wakasema hapana, sisi tutalala njiani. Lakini Mboti akawasihi, ukarimu ndugu zangu, waje kwake na kuingia nyumbani kwake. Aliwaandalia karamu na kupika andazi bila mafuta ya wanyama, lakini hawakula. Maana kwa sababu ya ukarimu wao, akasema okay, good, acha tuingie. Wakaingia wakalala ndani ya nyumba ya Mboti. Naye pia Mboti hakujua kwamba wao walikuwa ni roho za agizo kula vitu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa katika Afrika ya mababu, ndivyo ilivyokuwa ndugu zangu, sio kwa wakati huu kama jinsi mambo yameshaharibika. Kitabu cha Sangwa Bwam ambao wanaita Tobite sura yake ya 8 mstari wa 13 hadi 14. Hapa ni wakati fulani ambapo Sangwa Bwam ambao wanaita Tobit alikuwa tayari kipofu, kwa sababu kuna wakati fulani ambapo alifungua mlango akawa kipofu. Bo, historia inajulikana. Sasa kulikuwa pesa zake ambazo zilikuwa katika epasi wasi epasi mikondo, yani kusini mwa Afrika, sehemu fulani ambapo alikuwa ameacha kwa mtu fulani ambaye alikuwa naye pamoja. Sasa akapenda mtoto wake mwanaye aende kuzichukua hizo pesa, ila alitakiwa aende na mtu ambaye atamsindikiza, ambaye anajua njia ya epasi mikondo. Ndipo sasa yeye mwanaye akaona kuna kijana, kuna mtu, sio kijana, kuna mtu ambaye amekuja. Sasa huyu mtu huyo, hey, loba, alikuwa ni roho wa agizo kula vitu ambaye alimsindikiza huyo kijana kwenda kuchukua hizo pesa, maana alimwambia kwamba mimi njia zote za huku nazijua, njia zote za duniani zote nazifahamu. Ndipo sasa akaenda kumwambia baba yake, baba yake akamwambia sasa, umuite kwanza huyo mwenzako. Kwanza alikuwa anamuita mwenzake ili kwamba nipate kumuona. Kumuona sio kumuona kwa macho, lakini ni kwa namna ya kusikia, ili kwamba asalimiane naye, ajue hata kwa maneno anaweza kutambua kwamba huyu ni mtu mzuri aza namna gani, ambaye ataenda na mwanangu. Mnaona? Kwa hiyo yeye mlinzi ambaye ni roho wa agizo kula vitu akakubali. Ndipo sasa msikilize. Nyengene ndio mtoto wa Tobiti, yani Nyengene ndio mtoto wa Sangwa Bwana. Akaenda kumwita Munganga. Munganga ndiye mlinzi, ndiye roho wa agizo kula vitu ambaye alikuja ili kumsindikiza Nyengene. Baba yangu angependa kukuona rafiki yangu. Alikuwa anamuita rafiki, yeye mwenyewe hajui kama ni nani. Akamwambia, yani alimwambia. Mlinzi aliingia ndani ya nyumba na Sangwa Bwam akamsalimia wa kwanza. Baada ya kusalimiana, alafu sasa roho, yani mlinzi ambaye ni munganga atasema sasa, nakutakia furaha nyingi, kwa sababu anataka kuondoka. Akamjibu mlinzi. Lakini Sangwa Bwama akajibu, ni furaha gani bado ninaweza kutumainia? Mimi ni kipofu kabisa, sioni tena mwangaza wa jua, niko gizani kama wafu ambao hawataona tena mwanga wa hali inayoonekana. Bado niko hai, lakini nina hisia ya kujipata tayari kati ya wafu ambao hawawezi kuona tena, lakini bado nina matamanio. Yeye anapenda bado kuona. Ndipo sasa anaendelea kusema yeye Sangwa Bwam, nasikia watu wakizungumza lakini siwaoni. Ndipo sasa munganga akasema ujasiri. Mlinzi akajibu utapona hivi karibuni. Ah, loba. Hivyo hawajui kama ni mlinzi, hawajui kama ni roho ya agizo kula vitu. Sangwa Bwame sura yake ya 10 mstari wa 1 hadi 2 inasema walifika wase epasi mikondo, yani kusini mwa Afrika. Walipokaribia Mudima Kotise, munganga alimwambia kijana huyo, nisikilize kwa makini mpendwa Nyengene, ni nini? Akajibu kijana sasa akauliza, ni nini ambacho napenda kuniambia? Mlinzi aliendelea kusema, usiku huu lazima tulale kwa Epaka ambaye ni mtu alianzishwa, ana binti anayeitwa Wonje. Kwa hiyo Wonje ambaye ni binti wa Epaka ndiye aliyekokota, aliyeshika mawimbi ya roho huyo ambaye ni munganga. Ndipo akamwambia kwamba tutapitia kwa Epaka twende kulala pale, alafu tutaendelea na safari. Ai loba. Hivyo wapo, lakini hawajui kwamba ni roho wa agizo kula vitu. Sangwa Bwame sura yake ya 14 mstari wa 4 hadi 6. Basi munganga akaondoka kuelekea nyumbani kwa Wasele pamoja na wale wasaidizi wane na farasi wane, wakasimama nyumbani kwa Wasele. Mnaona? Wakasimama pale. Munganga alimpa hati hiyo na kumwambia jinsi Nyengene mwana wa Sangwa Bwame alivyooa na kumwalika kwenye harusi yake. Hapo Wasele akaenda kuhesabu mabegi ya pesa yaliyokuwa yamefungwa Wakayapakia kwenye farasi. Kesho yake asubuhi na mapema walitoka pamoja harusini. Walipofika nyumbani kwa Epaka, walimkuta Nyengene mezani. Kwa hiyo pesa ambazo alizotakiwa kuchukua ni roho agizo kula vitu ambayo alimsaidia huyo kijana ambaye ni Nyengene kuzileta na kuja kumpatia. Walikula pale, walilala, lakini roho agizo kula vitu hana haja ya kula. Mnaona? Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kuelewa kwamba hawa wote ambao walikaribisha ni kulingana na ukarimu waliokuwa nao na ukweli ambao walikuwa wakitembea ndani yake. Kwa hiyo nikupenda kusema kwamba ikiwa unapenda kwelikweli kutembelewa na roho za agizo kula vitu ambavyo ni malaika, unatakiwa kutoka katika hizo dini zote zinazosemekana kwamba zimefunuliwa. Utoke katika kila aina ya imani ambazo zimeletwa na majambazi na watu wasiopenda wema kwa watu weusi. Toka katika kila aina ya dini, alafu ingia kubali ukweli huu ambao umeletwa na mzaliwa pili ambaye ni Zulula 100. Hapo ndio msingi kwanza. Sasa unapokuwa katika ukweli, hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili sasa kushika mawimbi ya roho huyo wa agizo kula vitu, na kitu cha tatu kuwa na ukarimu kulingana na neno. Haya ndio mambo matatu ambayo inaweza kafanya kwamba malaika apate kuingia ndani ya nyumba yako. Loba anaendelea kujitukuza. Mwalimu ni mmoja tu ambaye ni Zulula 100. Ainsi soit-il.